Ambako maonyesho ya wakulima Nane Nane kanda ya mashariki yameendelea kupamba moto, huku baadhi ya washiriki wakielezea kuwa ni ya kipekee kutokana na kuwepo kwa aina mbalimbali za vipando vitakavyosaidia wakulima kujifunza kwa vitendo. Wakizungumza na TBC uwanjani hapo, baadhi ya washiriki wamesema kuongezeka kwa idadi ya washiriki kutaongeza mapato kwa chama cha wakulima kanda mashariki TASO na kuweza kuboresha shughuli zake mbalimbali za maendeleo. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Nane Nane kanda mashariki yanayofanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nje kidogo ya mji wa Morogoro, ambayo yameanza rasmi Agosti mosi mwaka huu na yatafunguliwa rasmi Agosti 3 na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Selina Kombani. Baadhi ya washiriki hapa wanaelezea maonyesho ya mwaka huu.
Tunategemea matokeo makubwa sasa kwenye maendeleo ya kilimo na mifugo, na swala mawasiliano ni muhimili wa haya yote. Kwa hiyo tunategemea wananchi wengi waje kutembelea banda letu ili kuweza kujionea bidhaa mbalimbali za simu, za mtandao wa kompyuta, ili ziweze kusaidia katika matokeo makubwa ya kilimo.
Kwa kweli na namna naiona vizuri kwa mwaka huu. Kwa upande wangu nimeona kwamba imekuja vizuri. Tuje kwa wingi na tuangalie vitu vilivyomo.
Naye katibu wa TASO kanda ya mashariki Ndumei Mkama anaeleza umuhimu wa halmashauri zote katika kanda ya mashariki inayohusisha mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Morogoro na Tanga kuhamasisha wakulima kushiriki kikamilifu katika maonyesho haya ili waweze kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu kilimo na ufugaji.
Karibuni watu takriban 40 wajasiriamali wamejitokeza na mashirika 20 wamejitokeza na taasisi za serikali kama 10 zimejitokeza na taasisi zisizokuwa za serikali kama 5 zimejitokeza. Sasa wote kwenye upande wa vipando viko safi, ila tulikuwa na changamoto ya maji, lakini sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Na halmashauri zao zimeshaagizwa na kamati kuu ya maandalizi kwamba walete wakulima ambao wasiopungua 50 kuja kujifunza humu ndani.
Monica Liampawe, TBC, Morogoro.